Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana awe nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, mapendo ya Mungu Mwenyezi na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusindikiza ndugu yetu aliyetuacha, na hali sio nzuri, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo basi tunatanguliza ibada yetu kwa kuweza kuomba Mungu atuhurumie kwa yale yote ambayo huenda yamepitika kwa mawazo, kwa maneno, ili tuweze kuendelea na ibada yetu katika amani. Na mungamia Mungu Mwenyezi ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu, kweli nimekosa sana, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu, nanyi ndugu zangu, Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Fikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Bwana, tunakuomba. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Bwana, tunakuomba.
Ee Mungu muumba wetu na mkombozi wa waumini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, Kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Matoleo.
Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Kwa mama mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Kwa mama mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Kwa mama mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Kwa mama mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Kwa mama mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Kwa mama mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Watoto mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Watoto mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Wazee mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Wazee mtoe sadaka kwa moyo mwema, usiwe kama yule tajiri. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure.
Ee Bwana, tunakuomba upokee dhabihu tunazokutolea wewe mtukufu, ili ibada tunayofanya iwe hasa kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kumbuka yatakayokuja siku ya mwisho ya kufa kwako, utaishi wapi? Si kwa huyu mtu, ila kwako wewe mzima. Ukiamini na kulishika, utaishi na Yesu milele. Dunia si kwetu,
Tumelaumika ya kwamba tumekuja nyuma, lakini habari zenyewe tumezipokea kwamba ibada ianze na saa 6. Nikafika hapa na saa 5:30 nilikuwa nakaa hapa, nikaambiwa ibada itaanza na saa 8. Hizo ndio habari. Tungefanyaje? Basi tunafikia mwisho. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa anamuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Angalia watu wataisha hapo.
Wala.
Basi tuache na gari. Dereva mvua inakuja.
Sakya ate. Atake shuka.
Nizamu yenu hiyo.
Ah, toa panga bana blaze.
Acha umama vipi wewe?
Sasa unataka kuingia na panga haya. Mambo gani haya?
Mimi naingia huko.
Ah, ndio hivyo. Uma nini?
Jamani kule kwa logo kule.
Toa bifu. Ah, blaze, sogea kwa nyuma huko, usidondoke. Hivyo eh.
Ndani ya kaburi moyo Sogeza mguu. Huko.
Sadi TV, in God we trust.